Jamii kupitia mpango wa taifa wa damu salama kanda ya kati imehimizwa kuwa na mwamko juu ya uchangiaji damu kuanzia ngazi ya familia kwa hiari, ikiwa ndiyo kiini cha mafanikio ya kampeni hiyo. Hayo yamesemwa na meneja mpango wa taifa damu salama kanda ya kati Dr. Katura Matias, ambapo amesema katika kipindi cha robo mwaka Tanzania kupitia Wizara ya Afya imeweka utaratibu wa kukusanya damu kwa hiari kabla ya kilele cha kampeni hiyo kuanzia ngazi ya familia ili kuiondoa dhana ya kuchangia damu pindi wanapopata mgonjwa.
Ndugu wa mgonjwa kuchangia mgonjwa akiwa kitandani, kitaalamu tunaita family replacement. Ni nzuri kwa sababu inarahisisha upatikanaji wa damu, lakini ina changamoto kwa sababu ndugu na ndugu kwa kufahamiana, kwa kuelewana, mmoja anapotokea kwamba anahitaji tiba ya damu, anayekuja kuchangia damu ambaye ni ndugu wa familia anaweza kushindwa kuchangia, anaweza kushindwa kukataa kuchangia damu, na wakati mwingine kuficha ukweli, na matokeo yake akalazimisha kuchangia damu hata kama hakidhi vigezo.